A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ba'd, wapenzi watazamaji wa television ya Istiqama, na kusalimieni kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenu nyinyi ni kigezo chema. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kigezo chema, anatupa Mtume sallallahu alayhi wasallam mafunzo ambayo hayahitaji nguvu na yenye fadhila kubwa katika kutia udhu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, man tatahhara fi baitihi thumma madha ila baitin min buyuti llah liyaqdiya faraid Allah kanat khutuwatuhu ihdahuma tahuttu alkhati'a wal ukhra tarfa'u daraja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mwenye kujitoharisha nyumbani kwake kisha akakusudia kwenda katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, yani msikiti, basi hatua yake moja itakuwa inamfutia makosa yake madogo madogo na hatua nyingine inampandisha daraja. Kwa hiyo ndugu Muislamu, nasaha hizi nakupa wewe na mimi ndugu Muislamu, ndugu mtazamaji wa televisheni ya Istiqama, faida ambazo hazihitaji nguvu, lakini faida ambazo zinahitaji subra katika ibada na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyotangulia kuisoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo kigezo chetu. Kwa hiyo tutieni udhu majumbani ili Allah subhanahu wa ta'ala atufutie makosa yetu na atupandishe daraja. Wabillahi at-tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.